Kafara ikishaletwa kwenye eneo la machinjioni haitakuwa na uwezo wowote wa kuondoka. Sasa huyu imekuwaje? Haya ni maajabu. We kafara, we kafara, we umeenda wapi? Manyuzi, kafara, kafara haipo. Hii kafara ni Mwajuma Nchokonole nini? We kafara, Mwajuma Nchokonole, jitokeze mahali hapa. Hii ni kafara kweli au mtego? Karaba atakuwa ametuletea mtego. Haijawahi kutokea kafara iletwe machinjioni halafu itoweke bila sababu yoyote ile. Mbona ni mauzauza? Sioni cha kufanya tena hapa, ni sepe tu.
Mkulu, sufuria nishalipata hapa kama unavyoliona, linaendana na ukubwa wa kafara.
Safi sana Nondo. Mwanzoni ulikuwa bumundu, bwambwalu lisiokuwa na akili timamu. Kila kazi niliyokuwa na kutuma ulikuwa unashindwa kuifanya ipasavyo, lakini sasa hivi angalau unajitahidi kukaza kishundu. Safi sana bwana mdogo.
Asante sana mkulu, lakini elimu pia inachangia.
Elimu gani hiyo?
Kisomo.
Kisomo hiki.
Acha uongo bwana mdogo. Una level gani ya elimu we Nondo?
Nina digrii ya uvuvi wa dagaa na umwagiliaji wa nyanya chungu.
Nondo mwanangu, acha uongo. Kuna vichwa vya kuhifadhi digrii ila sio kibakuli hicho. Digrii kae kwenye kidonge kuweza. Wewe umeishia darasa la 3.
Basi sasa nitakuwa na digrii ya darasa la 3.
Kwa namna gani?
Kwa namna hiyo hiyo ya kimankumanku.
Anataka pointi 3 huyo.
Mwanangu Nondo, jamani, mimi naona tu kama anafanania.
Lolote wewe.
Sioni kama kuna haja ya kumbeza. Kijana mtanashati, shupavu. Ukimtuma kazi anafanya kwa wakati. Ni kijana ambaye anajituma kwa kweli. Mimi nimeamini kwamba huyu Nondo atakuwa na digrii ya darasa la 3.
Kwani we Karaba una level gani ya elimu?
Mi hapa sijasoma hata la mnene. Kumbe mmekutana nyie wote vichwa vibumbuli. Ndio maana unamsifu huyo kidwali.
Upira huo mama, kwani wewe hutaki mbunye tu ikinisifia?
Wewe sifuri usifiwe nini?
Usifiwe kwa shepu gani we bwana?
Karaba, mie nina digrii, usiwasikilize mabwabwa hawa.
Dogo, pointi 3 zitakuponza hizo. Unathubutu kuniita mkulu wa kilinge bwabwa? Ah, wewe unajua kilinge nimekitoa wapi?
Mwambie huyo.
Kilinge kimetoka mbali ikiwa bwabwa. Sasa hivi mbunyeto nyeupe zinafika unazikurupukia. Hizo ni mali yangu. Kila kitu unachokiona hapa mali yangu. Hadi Bimlole bi mkubwa wako ni mali yangu.
Samahani mkulu, zile zilikuwa ni ndoto tu.
Sema mimi ndo mwenye degree.
Wewe ndo mwenye digrii.
Mimi nani?
Wewe mkulu ndiye mwenye digrii.
Mkulu, kwani wewe una digrii ya nini? Maana ni kweli mara moja moja huwa nasikia ukiongea Kiingereza.
Nina degree ya ufugaji wa njiwa. Kwa kizungu tunasema ni Pilot Investigation and Evolution of Man, stage to stage.
Hapo kweli kisomo kipo.
Huyu fundi
Anajua mambo mengi. Anajua kwa kweli mkulu.
Shule ipo kisawasawa.
kushirikiana na nyie kwenye kilinge hiki cha wachawi weusi, msinione mi hapa bwabwa, am Black America.
Na anaongea na Kiingereza kabisa.
Hadi Kifaransa, bonjour, comment ça va?
Jamani, hivi nyie hamuogopi wala hamshangai? Kwa uzoefu wetu sisi wachawi weusi hatujawahi kutumia muda mrefu kama anautumia Bikachala katika kutoa kafara. Hadi sasa hivi bado hajarudi tu.
Bikachala bibi mweusi ti kama pua ya mbwa, bwambwalu la mabwambwalu, sura mkaango. Anafanyaje kazi ndogo kwa muda mrefu kwa namna hii? Hivi Bikachala naye sasa hivi amekuwa togwa mnyweso kiasi gani?
Kazi ndogo sana, mimi mwenyewe nashangaa huyo Bikachala amepatwa na nini huko. Kazi hiyo hata mngemtuma Nondo angerudi kwa dakika chache tu.
Ah, huyo ndo kabisa kitwekwa huyo.
Mkulu, acha kunishusha vyeo mbele ya mbunyeto. Shemtoi si Athumani Kwicho. Mimi ningemchinja kwa dakika 2 tu.
Dogo, usinibishie mimi.
Sasa na wewe unabisha nini?
Jamani, hebu tuache marumbano yasiyokuwa na faida. Tulitalaule hili swala kwanza. Je, tutamsubiri Bikachala mpaka saa ngapi kama hadi sasa hivi bado hajarudi hapa?
Tena kabla hatujaanza swala la utalauzi, nilikuwa naomba tumdhalilishe Bikachala kwa wimbo kutokana na hii hali ya umatumbua anayoendelea kutuonyesha sisi kama wachawi weusi mabwambwalu wa enzi na enzi. Bimlole, lete wimbo wa udhalilishaji.
Bikachala kwaru kwaru Bikachala Bikachala kwaru kwaru Bikachala Bikachala kwaru kwaru Bikachala Bikachala Bikachala.
Matumbua, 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 matumbua,
Manyuzi. Mimi ni nani?
We matumbua.
matumbua wewe.
Kwa namna gani?
Kwa namna hiyo hiyo ya matumbua.
Kwa namna hiyo ya matumbua bwabwa.
Huo wimbo nimeanza kuusikia nikiwa mbali sana Bikachala. Ina maana ameamua kunidhalilisha.
Sasa wewe Bikachala, unahisi sisi tunakuonea? Toka uondoke hapa kwenda machinjioni, Nusu saa sasa imepita na unarudi hapa mikono mitupu. Iko wapi kafara?
Tawile, hilo ndo swali la msingi. We Bi Kachala Togwa Mnyweso, umetuchelewesha na licha ya hivyo umekuja mikono mitupu. Tunahitaji kujua ni aina gani ya kafara ulioenda kuitoa kwa muda mrefu namna hiyo, na kwa nini umekuja mikono mitupu?
Hebu nisikilizeni familia, kilichonichelewesha huko si kutoa kafara, ni mshangao.
Mshangao gani?
Mshangao gani tena huo?
Kafara sijaikuta machinjioni.
Hii ameenda wapi
Kafara hujaikuta?
Hayupo machinjioni, kaenda wapi tena?
kafara? Sasa swali hilo kamuulize bibi yako wewe.
We Bi Kachala, hebu acha utani. Unajua huyu mtu akichurupuka akarudi tena kwenye kasri ya Hamdala Kiuno, tumekwisha. Ataenda kutoa siri zote za hapa Kilingeni.
Bi Kachala, ongea ukweli wako.
Acha kubwabwaja Bi Kachala ujue.
Nyie mapila, kama mnahisi mimi na bwabwaja na wadanganya muongo, mmoja kati yetu arudi tena pale machinjioni akashuhudie. Na ukimkuta huyo Shemtoi, mimi mniite Omari. Shemtoi hayupo pale. Mimi nimelikuta harufu la kwapa tu.
Sasa na wewe kwa nini uchelewe kurudi hapa Kilingeni?
Angalieni hili limkulu nalo linavyouliza ubwabwa. Hivi wewe mkulu, mimi ningewezaje kukurupuka kurudi haraka kabla sijachunguza kona zote za eneo?
Sasa unavyoniambia mimi nauliza ubwabwa, unanikosesha heshima Bi Kachala, tuheshimiane.
Ah, we umeuliza ubwabwa.
Mimi ndo mkulu wa hiki kilinge ujue, tuheshimiane Omari.
We nani Omari?
Wewe hapo Omari kiduo tu.
Asante sana, asante. Mimi sio Omari Kiduo, nashukuru, lakini mimi nimewaambia ukweli ambao nimeukuta huko Kilingeni. Mi mwenyewe limenishangaza hili swala. Inawezekana vipi kafara iliyopelekwa machinjioni kuondoka, kutoweka? Kwani yule bwana alikuwa mchawi? Karaba, umemtolea wapi yule bwana mdogo? Hapana, yule sio mchawi, na tangu aje pale kwenye kasri ya Hamdala Kiuno hajaonyesha dalili zozote za kichawi.
Sasa who is that guy and how she managed to escape the death?
Unamaanisha nini mkulu?
Mliambiwa mwende shule mkaogopa umande mapila nyie. Na maanisha yule bwana mdogo ni nani?
Yule ni Shemtoi.
Yule Shemtoi. Sasa kwa nini anatufanyia unyanyi ndo namna hii?
Mkulu, mimi nafikiri huu utakuwa ni mtego. Karaba anajua kinachoendelea. Karibu sana bwana mdogo, wala usiwe na wasiwasi, hapa kuwa na amani kabisa. Mie naitwa Athumani Kwicho, kwa jina maarufu japo sionekani hovyo hovyo, waniita Athumani Ukwaju. Si waitazama sura yangu. Shula naiona mjomba, kama umepakwa kinyeshi cha ngiri. Swadakta, kumbe wanitizama vizuri. Sasa usiogope, mie sio mtu mbaya kama wale wachawi weusi. Karibu. Kwanza mimi ni kushukuru sana bwana Ukwaju, maana isingekuwa wewe wangenimaliza wale. Usijali bwana mdogo, hiyo ndo kazi yangu mie, kuhakikisha katika kijiji hiki cha Mwanamboka hakuna hata mtu mmoja atakayezulika na wachawi weusi. Yaani natamani mimi ningekuwa wewe, ningewachakaza vishundu wale. Asante sana mjomba. Mimi basi naomba niondoke. Yaondoka waenda wapi? Wale watu bado wanakutafuta. Na kule katika kasri ya Hamdala Kiuno ndo kabisa, ukienda tu wajitia katika matatizo. Anko, mimi nina masters. Nothing will happen to me. Kichwa kinafanya kazi, hawataniweza. Naomba tu niondoke. Bwana mdogo, nisikiliza. Masters na maswala ya kinyabumbu yanayotendeka katika kijiji hiki cha Mwanamboka ni vitu viwili tofauti. Watakutofyola. Sasa mimi nitakaa hapa hadi lini? Hata ukitaka kukaa miaka yote, hakuna mbaya hapa. Hapa kuna ulinzi mkubwa kuliko katika kasri ya Hamdala Kiuno, na kila kitu unachokijua wewe hapa kipo. Utakula, utakunywa na utalala vizuri. Kunyangishi. Mjomba, mbona unakia shana? Au wewe mtu wa chochote kitu?
Hapana, si hivyo.
We mtu wa ndogo mjomba we. Chifu, watu wako wamenipiga fyodoga kipembe mnato. Kwa nini mnanifanyia hivi?
Hapo ndo kwanza tumeanza, na ukiendelea kutotoa ushirikiano tunakumaliza.
Mimi kosa langu ni lipi hasa chifu?
Mjomba wangu Shemtoi umemtelekeza, na mhitaji mjomba wangu.
Chifu, mimi sihusiki na hilo tukio hata chembe. Kama utaniamini niamini, na kama hautaniamini shega tu, nifanyie chochote utakachokitaka, nimalize. Na nikuonye, nikupe onyo tu la maisha yako. Chanzo cha takataka zote zinazotokea kwenye hii kasri ni mke wako Karaba.